Safi kabisa. Mabibi na mabwana, kwenye siasa za hapa nchini huwa zinaleta msisimuko na kuweza kuchekesha tena zaidi. Unaweza ukapata kwamba kiongozi fulani anatusi kiongozi mwingine, alafu all of a sudden unapata kwamba yule ambaye alikuwa anatusi kiongozi mwingine ama kiongozi wengine anaanza kuomba msamaha, akitaka sasa wale ambao alikuwa anataka kutu ama wale ambao alikuwa anatusi waweze kumsamehe, waweze kuchapa kazi pamoja. Na ashiria nini? Katika habari ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba William Samoei Ruto yupo mbioni kumtafuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga ili kuweza kuchapa kazi pamoja. Na maneno haya yanakuja kipindi ambapo Gachagua anazidi kuelekeza mashambulizi kuelekea kwake Raila Odinga, ambapo sasa hivi ameweza kuacha mashambulizi yake kuelekea kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na inaonekana Gachagua yuko mbioni kuweza kumtafuta Kenyatta na William Samoei Ruto yuko mbioni kuweza kumtafuta Kenyatta. Na nielewa. Je, ni kitu gani hichi ambacho William Samoei Ruto ameweza kuona sasa hivi kwa viongozi ambao ni Raila Odinga pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Kitu hicho ambacho hakuweza kukiona hapo nyuma, hakuweza kukiona hapo awali, sasa hivi ameweza kukiona na yuko mbioni, anatumia all means kuweza kuwapata ili waweze kuzungumza. Hilo ndilo tunataka tuweze kulizungumzia. Tafadhali sogea karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri na jinsi ambavyo kiongozi huyu anawatafuta viongozi hawa ili waweze kuzungumza. Ni kitu gani hichi ambacho ni burning issue ambayo inamuuma? Anawatafuta hao viongozi wawili kipindi hapo nyuma amekuwa akiwachamba, akiwaelekezea vidole za lawama kwamba wao ndio waliweza kuharibu serikali ambayo iliweza kupita. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde moja uweze kupiga subscription, ubonyeze kengele, kisha uweze kuilike video. Ukisha like video, tafadhali na kuomba uweze kuisambaza kuelekea kwa watu wengi ili waweze kupata ujumbe ambao umeweza kujiri kutoka hapa nchini. Katika ulingo wa siasa, mtazamaji wangu, mambo hutokea na mambo hubadilika, na uwezi ukajua kesho yatafanya nini. Uwezi ukajua kwamba hao viongozi watatu, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na William Samoei Ruto, wanaweza wakakuja pamoja waweze kuchapa kazi. Na hizi ni habari ambazo ni mbaya kwake Rigathi Gachagua ambaye yuko mbioni kuweza kujinoa kabisa, kutia makali, kuweza kumrithi Rais William Samoei Ruto mwaka 2032 akuwe rais wa taifa la Kenya. Sikiliza hapa hivi. Habari ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba bad news to Gachagua as Ruto signals fresh alliance with Uhuru Raila. The Deputy President Rigathi Gachagua is walking a tight rope after President William Samoei Ruto signaled a fresh alliance with the former President Uhuru Kenyatta and the Azimio la Umoja wa Kenya leader Raila Odinga. The president has shown a soft spot for Uhuru Kenyatta and Raila, and sometimes Raila Odinga, something that is causing jitters in Kenya Kwanza. Unanisikiliza? William Samoei Ruto ameweza kumubana mtu ambaye anajulikana kama Gachagua baada ya kuweza kuonekana kwamba anataka kuweza kuunda kitu ambacho kinaitwa ni muungano naye Uhuru Kenyatta pamoja na nani na huyu mtu ambaye anafahamika kama Raila Amolo Odinga, kinara wetu wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, baada ya kuanza kuwamiminia sifa kedekede. Na nielewa, the president has been at the forefront praising Uhuru Kenyatta and vowing to work with Raila Odinga as well. The latest moves by the president will obviously push those in UDA into a political camp of unknown and uncertainty. Anyway, hapa hivi tuko na majibu mawili. Hao viongozi huenda wakaweza kuungana waweze kufanya kazi pamoja, lakini je, wakiungana hao viongozi watatu Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto, what about hawa wenye walikuwa wanatusi Raila Odinga na wenye walikuwa wanatusi Uhuru Kenyatta, wataonekana kivipi? Viongozi kama Kanini Kega ataonekana kivipi?
Viongozi kama Sabina Chege ataonekana vipi kipindi ambapo waliweza kutumika wakagura chama cha Jubilee wakaelekea upande mwingine wa muungano wa Kenya Kwanza? Viongozi kama Rigathi Gachagua ambao waliweza kutumika kuweza kumtusi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, wataonekana kivipi kipindi ambapo hao wengine wataweza kuungana? Na hii ndio njia ambayo inaelekea, mimi naona utakuja kuniambia hii ndio njia ambayo mimi venye nimeanza kuona William Samoei Ruto yuko mbioni kuweza kumtafuta Raila Odinga, kuweza kumtafuta Uhuru Kenyatta, waweze kuungana, waunde muungano mmoja, waweze kufanya kazi pamoja. Inaonekana kwamba hakuna kiongozi ambaye anataka kumaliza uongozi wake akiwa amekosana na kiongozi mwingine. Unaniona? Na ndio maana sasa William Samoei Ruto ameanza harakati ya kuweza kuwasifia viongozi hawa. Mara kipindi ambapo alikuwa upande wa Nyanza tuliweza kusikia akimsifia Raila Amolo Odinga eti kwamba ni kiongozi mzuri. Yeye ni mtu wa karibu, yeye ni mtu wake. Sasa hivi anaomba ushauri kutoka kwa Raila Odinga. Kidogo kidogo tumeweza kuona akimsifia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Unaniona mtazamaji wangu? The president is confident that for him to govern the country and ensure unity, all leaders must work together. The latest approach by the president clearly shows that shows of changing political times and politics of immense changes. Unajua, acha nikwambie, I don't want to believe that my president Raila Odinga and the former president Uhuru Kenyatta watakuja pamoja waweze kuchapa kazi naye William Samoei Ruto. I don't want to imagine. Unanielewa? I don't want to imagine. Ndio maana nilikuambia hapa hivi tuko na sides mbili. Side moja huenda kwamba, huenda nimetumia jina huenda wakaweza kuungana, lakini side nyingine I don't want to imagine kwamba kuna situation whereby Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wataweza kuungana pamoja wachape kazi na William Samoei Ruto. Okay, kama William Samoei Ruto anataka au viongozi waweze kuungana na yeye pamoja waweze kuchapa kazi, afungue sava, apunguze gharama ya maisha nchini, aweze kukompensate wale watu ambao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano. Kama anataka hilo, ama kama hiyo ndio intention yake, eh? Unaniona mtazamaji wangu, I don't want to imagine, kwa sababu baba na Uhuru Kenyatta waweze kufanya hiyo blunder, watakuwa wamewauza Wakenya wale ambao walikuwa wameweka imani kwake Raila Odinga. Kama mimi nimeweza kuweka imani kwake Raila Odinga, na kuna wale wafuasi wake Uhuru Kenyatta wenye wameweka imani kwake Uhuru Kenyatta mpaka sasa hivi, na kuna wale ambao walikuwa ni wafuasi wa William Samoei Ruto, lakini sasa hivi wameweza kugura, wameelekea kwa upande wa Raila baada ya kuweza kulemewa na gharama ya maisha. Hivyo baba akifanya hilo atakuwa amewauza Wakenya wengi kabisa. Kenyans are waiting to see of what unfolds going forward given prevailing political circumstances. Politics is changing quickly, with those who thought they were in comfort zones finding themselves in uncharted waters. Mtu kama Rigathi Gachagua alikuwa nadhani, unajua amefika, alikuwa nadhani amefika, ndio maana ukaweza kuona mara akipewa podium tu hivi ama akipewa nafasi anamchongoa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akipewa podium anamchongoa Raila Amolo Odinga. Unaniona? Sasa ndio nashangaa, what about haya mambo yabadilike? Viongozi watasema nini? Watasema nini mambo yakibadilika? Unajua mambo haya yananipea raha hasa ukiweza kuangalia katika gazeti la siku ya leo liliweza kusema kwamba William Samoei Ruto yuko mbioni kuweza kumtafuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na kuweza kumtafuta mtu ambaye anafahamika kama Raila Amolo Odinga. Gazeti la The Standard likaweza kusema kwamba facing Uhuru after spending 5 years bashing his predecessor, the president and his deputy president appears to have a change of mind and are heaping praises on a man they have loved to hate. What is afoot and why the change? Ndio maana wanauliza gazeti hili la The Standard, wanauliza ni kitu gani ambacho kimeweza kubadilika sasa hivi. Hao viongozi wanamtafuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga. Ni kitu gani hichi ambacho wameweza kuona kwake Raila Odinga na ni kitu gani ambacho wameweza kuona kwake mtu ambaye anafahamika kama Uhuru Kenyatta?
And by the way, let me tell you, Raila ako, ni kana kwamba Raila ni mtu ambaye yuko na nchi yake. Ili William Samoei Ruto ameweza kugundua ili aweze kuongoza taifa la Kenya vizuri, lazima aweze kupata wafuasi wake Raila Odinga, kitu ambacho sijui kama kitakuja kutendeka, kwa sababu ile chuki ambayo aliweza kujenga kuelekea kwa mashabiki wake Raila Odinga sijui kama itakuja kufutika. Unanielewa? Ukitaka kujua huyu William Samoei Ruto yuko mbioni kuweza kumtafuta kiongozi mstaafu Uhuru Kenyatta, sikiliza jinsi ambavyo niliweza kushangaa kipindi ambapo alikuwa upande wa Kisumu for the first time since 2016. For the first time since 2016 niliweza kusikia William Samoei Ruto anamsifia kabisa mtu ambaye anafahamika kama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
I must congratulate my predecessor, President Uhuru Kenyatta, for his foresight in coming up with this shipyard refurbishment. When one morning he asked me for us to visit Kisumu and see what the military could do, when we came here, it was a heap of dirt, wreckage, and old buildings. To see what we are seeing here today is phenomenal. And I must say, both President Uhuru Kenyatta and the leadership of our military, with a lot of foresight, drove this program to where we are today. When I took over office, it is among the first decisions that I had to make when the leadership of the military.
Umeweza kusikia ni kitu gani ambacho sasa hivi kimeweza kubadilika mpaka sasa hivi anaanza kumsifia yule mtu ambaye alikuwa anachukia kabisa miaka ambayo imeweza kupita. Wazo lako mtazamaji ni lipi? I don't think kama hawa viongozi wataweza kukubali kuweza kupatana na William Samoei Ruto waweze kuunda sasa, for example, waweze kuunda muungano kuelekea kwa uchaguzi ujao, kwa sababu tumeweza kusikia William Samoei Ruto anasema kwamba Wambo aweze kumuunga mkono, na sasa hivi anamtafuta Uhuru Kenyatta ili waweze kuzungumza na yeye, waweze ku iron their issues. Na nino mtazamaji wangu, lakini kama anataka hilo waweze kurudisha mbuzi wake Uhuru Kenyatta ambao waliweza kuiba, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba ule ulinzi ambao waliweza kutoa katika familia ya Uhuru Kenyatta waweze kurejesha. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu kuhusiana na hii issue? Sasa hivi William Samoei Ruto ameweza kubadilisha mkondo, anamtafuta rais mstaafu usiku na mchana ili waweze kuzungumza. Vile vile anamtafuta Raila Odinga usiku na mchana ili waweze kuunda muungano. Sema nasi na rejea na mengi zaidi.